Kufanya vizuri ndani ya Simba. Simba kwa tetesi ambayo inazungumzwa kuhusiana na Leonel Ateba, sawa, pamoja na Elvis Kamsoba ambao wanasema kwamba wanaweza katua Simba, wanacheza kamari. Simba wanacheza kamari, wale sio wachezaji wa quality ya Simba. Kibaya cha viongozi wa Simba wanasajili wachezaji, manake ana miezi 6 tu ndani ya hiyo timu, amecheza michezo 12, amefunga goli moja tu. Sasa ni aina ya striker ambayo anahitajika Simba. Msimu uliopita Simba hawana maamuzi yaliyosimama. Yaani kama kuna mtu anayeumbisha, yani kama ni dereva tungesema udereva kwenye kiti cha Simba shuke. Umeelewa? Maana yake huenda hajui kuendesha gari. Kama ni dira ambayo inaongeza Simba, hiyo dira sio yenyewe, inaweza kuwabwaga baharini Simba. Kwa sababu kama mlimsajili Steven Mukwala, sawa, mnaona hafai. Kwa nini mlimsajili? Ina maana aliyewasajilia alikosea. Kwa nini mlikubali bila kufanya utafiti? Maana kuna shida.
Watazamaji, hii ni Like Media. Tuko na mahojiano kidogo hapa na Lugano Israel. Lugano Israel, bwana, tumesikia kwamba kocha Simba anahitaji striker kwa sababu ya uhaba wa mabao Simba pale. Mabao hakuna, yapatikani.
Ya, ni kweli. Ukiangalia kwenye baadhi ya michezo ambayo imepita unaweza kuona kwamba Simba wanahitaji wa kupata mshambuliaji ambaye ni katili, mshambuliaji ambaye akiliona goli anaona kuna jambo lazima alifanye. Kila tukio ambalo linakuwa kwenye nafasi ya kufunga basi anafanya hivyo. Ndio tumeona katika baadhi ya michezo ambayo imepita, kwenye ngao ya jamii, tumeona kwenye Simba Day, tumeona kwenye matukio mengi Masweka hakuna kilichoonekana kikubwa sana. Hapa tunamzungumzia Masweka ambao ameingia ni Steven Mukwala na striker ambaye yupo ni Freddy Michael Kouablan, funga funga ambaye tunamuita hivyo. Ni miongoni mwa masweka ambao ukiwaona unaona kabisa hawezi kutosha kuwepo Simba. Lakini mfano mtu kama Steven Mukwala nadhani ni muda wa kumsubiria. Sio kila mchezaji ambaye unaweza kumsajili leo leo anaweza akaklik leo leo. Kuna wengine ambao wanachukua muda mpaka kuonyesha ule uwezo wao na wakashaini. Kwa hiyo mimi binafsi naona kweli wanahitaji striker, lakini inawezekana wachezaji hao ambao wapo uwezekana ni wachezaji wazuri sana, isipokuwa ni kuwasubiria. Kumbuka Freddy Michael Kouablan ni miongoni mwa wachezaji ambao wamelalamikiwa sana, lakini pia akafunga magoli mengi. Sababu ya kuachwa, utakumbuka alikuwepo Jobe hapa. Jobe itabidi Simba akaachana naye, akasema bora Kouablan kuliko Jobe abakie. La mwisho wa siku Jobe akaondoka. Kouablan amebakia kwa sababu Simba waliridhika na uwezo wake wa kufunga. Kuna magoli ambayo amefunga kwa uwezo mkubwa, kiwango chake kwa kinaimarika siku baada ya siku, vitu kama hivyo. Na ukiangalia sasa hivi unaweza ukasema kwamba mchezaji sio mzuri, kumbe watu wametoka pre-season. Alafu Simba ukiangalia ni timu ambayo ina wachezaji wengi ni wapya. Kwa hiyo hitaji la kocha atakuwa anasema tu nahitaji, kwa sababu kila mmoja anahitaji kumpata mchezaji ambaye atafunga magoli mengi. Ni kweli kabisa. Licha ya hivyo kuna tetesi ambazo zinazungumzwa. Mimi binafsi nimepata tetesi za wachezaji wawili ambao ndani ya Simba. Mmoja ni Leonel Ateba. Majina yake manne, anaitwa Christian Leonel Ateba Mbida. Huyu ni raia wa Kameruni. Amecheza pale Kameruni, lakini sasa hivi anacheza timu ya USM Alger. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anacheza timu hiyo ya Algeria ambaye kaingia kwenye dirisha dogo la usajili, manake ana miezi 6 tu ndani ya hiyo timu. Amecheza michezo 12, amefunga goli moja tu. Sasa ni aina ya striker ambayo anahitajika Simba? Hilo ndio swali unaweza kujiuliza kwamba unapoenda kumsajili mchezaji, unataka kumsajili mchezaji mwenye quality ya kiasi gani ambaye unaenda kumsubiria au yule ambaye kaonyesha uwezo huko aliko. Simba pia kuna tetesi ambayo inazungumzwa kuhusiana na mchezaji ambaye anaitwa Elvis. Huyo Elvis Kamsoba, huyu ni raia wa Burundi, lakini amekulia Australia, kwa na uraia wa nchi mbili, Burundi na Australia. Kwa maana ya michezo mingi na timu nyingi za Australia ndio kacheza huko, ligi ya Australia kacheza. Lakini kwa sasa hivi ninavyozungumza ni mchezaji ambaye yupo Indonesia, naye amezungumzwa huenda naye akasajiliwa Simba. Sasa hili la Ateba ndo limekuwa kubwa zaidi, kwamba pengine Simba wakawa wamekaza kamba kwa Ateba, raia wa Kameruni. Lakini kabla ya hapo mimi nilipata taarifa ya Elvis Kamsoba kwamba ni mchezaji ambaye angetua Simba. Nilijiuliza maswali kadhaa, hasa ukiachana na swala la Ateba, huyu Elvis Kamsoba kucheza ligi ya Indonesia. Ni ligi ambayo ligi yetu ni bora kuliko ligi ya Indonesia kwa viwango vya FIFA. Umeelewa? Sasa ukianza kuangalia kwa renki za FIFA, Indonesia ni ya 133. Umeelewa? Sisi ni 119. Unaanza kuona kama wale sisi tuna ubora hata kuliko wale. Sasa ukija kuangalia nini Simba wamekiona kwa hawa wachezaji? Je, ni wachezaji wa kariba ya kufanya vizuri ndani ya Simba? Simba kwa tetesi ambayo inazungumzwa kuhusiana na Leonel Ateba, sawa, pamoja na Elvis Kamsoba ambao wanasema kwamba wanaweza katua Simba, wanacheza kamali. Simba wanacheza kamali, wale sio wachezaji wa quality ya Simba. Kibaya cha viongozi wa Simba, wanasajili wachezaji ambao hawajawaona. Bora sasa kama hujawaona basi muwaamini sasa wale ambao wanaenda kuwasajili wale wachezaji. Kama wale ambao wanasajili wachezaji huwaamini, si ndio? Kwa sababu kipimo cha kutokuamini, unamwangalia mtu kama Steven Mukwala amekuja hajakliki kwa muda unaostahili, wanasema anazingua. Haya, Fredi Michael Funga Funga amethibitisha uwezo wake, ndio maana kabaki. Kama ingekuwa kuondoka angeondoka pamoja na Jobe, si ndio? Kwa nini amemwacha? Ameona kuna quality ambayo ipo, lakini kocha hajamuelewa. Sasa shida inakuja, je, ni wakati wa Simba kuachana na kuwachukua wapya? Wametoka pre-season. Je, au wachezaji watakaowachukua wana uhakika wataingia kwenye mfumo na watafanya vizuri? Umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho nakitazama kwa upande wa Simba, viongozi wanaenda kujitafutia matatizo na mashabiki wanaenda kutafuta lawama kama ambavyo walifanya kipindi kile kina Baleke wanaondoka. Umeelewa? Wakaja kubeba lawama kwa sababu walifanya maamuzi ambayo hayakustahili kufanya vile. Sawa, Baleke alitakiwa kuondoka, waliona uwezo mdogo, wangeleta mchezaji yule mkubwa ambaye anafanya, hata wenyewe wana uhakika huyu atakuja kufanya jambo. Umeelewa? Sawa, nenda kumleta USM Alger, Ateba, Leonel Ateba unamleta hivi. Hakuna timu ambazo zimefika level ya juu kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa wakaenda kupindua meza pale, kwa sababu unapozungumzia striker mshambuliaji ndo mtu mwenye thamani kubwa duniani kote. Nenda kapindue meza sehemu. Kuna timu ambazo zilishiriki mashindano ya ligi ya mabingwa pale, anaweza wakapindua wakachukua wachezaji wazuri, lakini Simba anaenda kuchukua njegele njegele ambazo zimejificha ficha huko. Hawezi Simba hata kama ni ligi ya CAF, sawa, CAF Confederation Cup, Simba huenda hata wasifanye vizuri kwa jinsi ambayo wanaenda kukifanya. Kumbuka hata maamuzi ya magolikipa Simba toka msimu uliopita, Simba hawana maamuzi yaliyosimama. Yani kama kuna mtu anayeumbisha, yani kama ni dereva tungesema udereva kwenye kiti cha Simba shuke. Umeelewa? Maana yake huenda hajui kuendesha gari. Kama ni dira ambayo inaongeza Simba, hiyo dira sio yenyewe, inaweza kuwabwaga baharini Simba. Kwa sababu kama mlimsajili Steven Mukwala, sawa, mnaona hafai. Kwa nini mlimsajili? Ina maana aliyewasajilia alikosea. Kwa nini mlikubali bila kufanya utafiti? Maana kuna shida, si ndio? Haya, mmemleta kocha, anasema hamtaki Fredi. Ina maana kati ya Fredi na Mukwala mmoja atoke. Anatoka nani? Inaweza akatoka Fredi, kwa sababu Fredi ukiangalia hata katika mechi zilizopita Fredi hakupata nafasi. Amekuja kupata nafasi ya Yanga dakika za mwisho, mechi ya Coastal Union hajapewa kabisa nafasi. Haya, tuambie, unaenda kumtoa Fredi ambaye alikuonyesha angalau nusu ya kile ambacho kwa watu wengine hujakiona, unaenda kuachana naye, au unaenda kumwacha Mukwala ambaye hujampa nafasi hata ya kuona mechi zake za ushindani. Yaani unaweza ukaangalia ukasema hivi Simba msimu ujao wakishika nafasi ya 4, sawa, achana na tatu, msimu huu wameshika nafasi ya tatu, wakishika nafasi ya 4 wataenda kumlaumu nani? Kwa sababu umesajili vibaya mwenyewe, bado una utulivu ambao unaenda unakosekana Simba, unaenda kuwakosesha vikombe na wataenda kupasuka sana kwenye ligi kwa mfumo kama huo. Golikipa wameshindwa hata kumwamini Ali Salim, manake Simba wamekosa imani, yani imani ambayo imekosekana ndani ya Simba.
Yaani wa kuirudisha sijui nani. Kama Mo karudi, sawa? Wanasema Mo karudi ndani ya Simba. Manake si pesa imekuja nyingi. Pesa ambayo inatakiwa ikanunua wachezaji. Mo yupo, akanunue wachezaji, striker anahitajika. Sasa unasubiria nini? Unasubiria ulete mchezaji akliki siku moja? Kama unaamini ni mchezaji mzuri, huyo huyo. Mfano mzuri huwa anawapaga watu kuhusiana na mchezaji wa Liverpool, Fernando Torres. Alitoka Liverpool anaenda Chelsea. Huko alitoka akiwa wa moto sana. Liverpool ametoka wa moto sana, kwenda kule akawa mtu wa ovyo. Umeelewa? Wakati mwingine ni mazingira yanamfanya mchezaji akashindwa tofauti kwenda kwa kasi. Umeelewa? Hebu simama tuone. Ina nini? Okay, poa, haina noma, tumalizie. Achana nao, nitaikata tu. Kwa hiyo kitu ambacho Simba anatakiwa kukifahamu huku wanakoelekea, yule ambaye anawapeleka huko anaenda kuwabwaga kubaya. Ushauri Simba wana bodi ya ushauri ya Simba, wajumbe wa ushauri wanawashauri nini timu, wanafanya kitu gani? Kwa nini wasiwaambie mashabiki? Unajua sasa Simba wanataka kuaminisha mashabiki kwamba naenda kuchukua ubingwa msimu huu ambao unaanza. Wao wangetoka wangesema jamani, tunataka tuitengeneze timu. Mashabiki najua wa Simba wanasubira, wangesubiri tu kwamba bwana, msimu huu mbona wenzetu walisubiri na kafanikiwa, wacha na sisi tusubiri, kama tukichukua ubingwa ewala. Lakini hiki ambacho naenda kukifanya huyo mchezaji Ateba, sawa? Ateba Leonel, anaitwa Christian Leonel Ateba Mbida, hamna mchezaji. Mimi nakwambia, nimeangalia clip za video anavyocheza, hamna na mtu ambaye anacheza mechi, sijui nisemeje. Hamna mtu kwa ujumla, niseme tu hamna mtu. Yaani Simba wamekula wachuya. Yaani kama ni mchele ndani yake kuna yale ule mchele ambao hujakobolewa ndio ule mchezaji. Lakini pia kuhusiana na mchezaji Alvis ambaye nimesema ni raia wa Burundi lakini pia na uraia wa Australia ambaye alikuwa anachezea kule nchini Indonesia. Sawa? Huyu mchezaji Alvis Kamsoba naye wamekula ya chuya. Kwa sababu sawa aliitwa timu ameitwa timu ya Burundi mara sita lakini hajafunga chochote. Huyo Nsweka, manake kama ulikuwa upewi nafasi manake huna ubora huo kwa timu kama Burundi. Huyu nani huyu Ateba raia wa Kameruni, sawa, ameitwa kwenye timu ya Kameruni mara moja, sawa, hajawahi kufunga. Lakini USM Alger katika michezo 12, sawa, michezo 12 kafunga goli hili moja. Hiyo ndio kariba ya kucheza Simba. Lakini ukiangalia ina maana Simba wamekosa kuwapata wachezaji wazuri. Hata ukienda pale Mamelodi Sundowns waliowaacha, mimi ningewaelewa. Mamelodi walioacha wachezaji wawili muhimu kabisa, watatu. Kuna kiungo, kuna mshambuliaji na beki. Kama ungehitaji mshambuliaji ambao Mamelodi Sundowns walimwacha, ungeangalia uwezo na nafasi yake kwamba kwa nini alikosa, wangemchukua hata yule. Lakini unaenda kuchukua wachezaji ambao hata hujaona hata kwenye mashindano yoyote, ni kitu cha aibu sana.
Sawa, tumemaliza mahojiano yetu na Lugano Israel hapa. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Like Media. Chao.